Wakristo wametakiwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, hasa wakati huu ambapo maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka kwa kasi nchini. Kanisa Katoliki la Holy Family Basilica jijini Nairobi, Wakenya walitakiwa kushirikiana kukabiliana na janga hili la virusi vya korona. Mito sawia na hiyo ilitolewa katika kanisa la All Saints Cathedral.
Muumba na mfalme wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Wakristo wachache walihudhuria ibada na misa katika Jumapili ya kwanza ya mwezi Agosti kufuatia kurejelewa kwa ibada chini ya masharti makali ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Hali ilikuwa hivyo katika kanisa la Holy Family Basilica na lile la All Saints Cathedral ambapo ibada zilipeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya shirika la utangazaji nchini KBC, huku masharti yaliyowekwa na serikali kudhibiti virusi vya korona yakizingatiwa, hasa ibada kutokuwa na zaidi ya waumini 100 na ibada kudumu kwa saa moja. Katika kanisa la Holy Family Basilica, jumbe za matumaini na umoja wakati huu wa janga la virusi vya korona zilitawala ibada.
Hata hii COVID-19 isitutenganishe. COVID-19 imetutenganisha mapadri na Wakristu, imetutenganisha shule na walimu, imetenganisha wanasiasa na watu wale ambao wanawafuata, imetenganisha watu wengi zaidi, imetenganisha hata wasichana wale ambao wanapaka urembo lipstick, imetenganisha lipstick na lips. Hata ukipaka nani atakuona, shauri yako. Na imetutenganisha sisi sote, lakini imeshindwa kututenganisha na Mwenyezi Mungu.
Hali ilikuwa sawia katika kanisa la All Saints Cathedral, huku Wakristo wakipewa changamoto ya kuwatembelea na kuwasaidia watu wasiobahatika katika jamii, hasa wakati huu ambapo janga la korona linaathiri jamii nyingi.
The effectiveness of a believer is not felt in the church or in the fellowship. It is felt outside. And so you as a believer, if each one of us would practice evangelism wherever we are, Christianity will be better and stronger. And this time I have branded you the Macedonians. The Macedonians, and you can read about them in 2 Corinthians chapter 8, were people who were needy, but they became very, very generous at that time. So giving is not out of abundance, it is out of the love we have for God.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.